Vijana wa Mau Mau peke yao.
Vijana wa Mau Mau na ni wale mabaya. Wanabunge, habari zenu. Majina yangu mimi naitwa Njuguna na nimetoka Murang'a. Mimi ni mfuasi wa Jubilee na ni memba wa hii bunge na nilikuwa waziri, sasa ni former minister of finance kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Nikiingia kwa mada Kenyan leaders, Ruto, Kenyans or Kenyans curses. Ati huyu Ruto ni baraka kutoka kwa Mungu ama ni laana? Laana obviously inatokanga kwa Saitani ama kwa Mungu. Kuna laana itokangi kwa Mungu. Kwa hivyo hii mada ya leo, Bwana Spika, mimi naweza sema huyu William Samoei Ruto, hii ni laana ya taifa direct, kulingana na mada yenye imeletwa na honorable member. William Samoei Ruto alifanya kampeni kupitia kanisani. Kama mnaweza kumbuka sana, Mount Kenya alikuwa anaenda to and fro five times a day. Sunday moja alikuwa anapanda mara tano Mount Kenya. Kwa kanisa anaenda kanisa tano, anatoa sadaka. Hii kampeni alifanyia ndani ya kanisa, na hiyo ndani ya kanisa ndio tunakuja kupata wakati alishinda, wageni wenye walikwenda kutakasa State House, mmoja wao alikuwa nani? Mackenzie, si ndio? Hao ndio walienda kutakasa ikulu ya taifa wakati Samuel Ruto alishinda. Kwa hivyo hii serikali sio ati ni baraka, hii ni laana direct, sababu Mackenzie, unajua ile kazi alikuwa anafanya Shakahola, hata kama serikali imetuficha, si tunajua Mackenzie si ni mwizi. Kazi yake ni utoe mali yako, umpatie shamba, umpatie bank account, umpatie pesa yake, umpatie simu yako, uchome ID, uingie msituni, upigwe rungu na magaidi wake. Hiyo ndio staili ya Mackenzie. Mackenzie ni mwizi tu kama Ruto, na hiyo ndio serikali yenye iliingia Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii mada mimi na conclude na kusema Kenya's leaders Inji Gachagua and Ruto are not blessing but curses of the nation. Mada number 2, should Kenya be divided or not? Hii mada, Mr. Speaker, sir, mi naweza sema ya kwamba Kenya haifai kugawanywa, lakini inaweza gawanywa, sio kwani isigawanywe? Kama wanakataa nayo inafaa ikatanwe, ikatwe upande ya wezi na ipate upande mwingine ya Wakenya, sababu hii upande ya wezi kama wako na jeshi yenyewe, kupiga mtu wako na jeshi yenyewe ni ngumu kiasi. Kwa hivyo tuwaachie hapo polisi na wezi wakae nchi yao kando, na hii Wakenya wengine wote tubaki Kenya yetu hapo. Kwa hivyo naunga hiyo mkono hiyo mada yenye iliongelelewa hapo Machakos na baba na Kalonzo ya kwamba Kenya inaweza fika mahali tukatane, sababu katiba yenye ilipitiwa sio 2010 ilisema ya kwamba mwananchi ako na haki ya kufanya maandamano na picketing na assembly na association. Mimi kama naongea hapa, mimi ni victim, mimi ni mzee, mimi ni victim. Miaka 20 imeisha, nilikuwa jela, nimefungwa politically prison, tukitetea hii katiba mpya ilikuwa assembly, nikawekwa ndani, tukafungwa, tulikuwa wengi. Kwa hivyo mimi najua hii Kenya yenye tulipigania hii kitu inaitwa Constitution 2010 ikikuja kuhujumiwa, afadhali tujikate tukae kando wa Kenya wengine, sababu ni kitu painful. Raila ukiona analia jicho moja, alitesewa ndani na serikali ya Moi, kufinywa, kufinyiliwa na mambo mingi. Kwa hivyo kukata Kenya, kama wamekataa katakata, wacha ikate, lakini wacha niinganishe na hii maandamano. Maandamano should not be the only way ya kutoa bad government kwa power. Yes, ndiyo njia moja ya katiba yenye tumepewa kuandamana. Kuandamana is an action, but action itself is not enough. What we are saying is the most important thing. Wakati tunaandamana, kutembea sio yenye iko na maana. Yenye iko na maana ni yale tunayosema. Kama hii maandamano tulikuwa tunaandamana tukisema fungua server, tukisema lower cost of the living, tukisema mambo ya election, IEBC officials iwachanwe nayo. Hiyo ndio kitu muhimu, sio maandamano yenyewe. Kwa hivyo hii maandamano inaweza toa serikali mbaya, ni ile maandamano ambayo tunaweza andamana tuende kwa ofisi zote tukisema we are ready to vote again tomorrow morning. Mr. Speaker, sir, hiyo ndio maandamano yenye inaweza tusaidia. Tuandamane tukisema tumechoka.
Gachagua saa hii ameenda Mount Kenya, amesema Mungiki imefufuka. Sijui Mungiki imekuwa Yesu inakufa inafufuka tena. Ni mambo fane sana. Sasa Gachagua badala aongelelee mambo ya pombe yenye inaua Mount Kenya, vijana wamesumbaa huko juu ya bangi, vijana wamesumbaa huko juu ya pombe haramu, vijana wamama wamelipwa kahawa 60 shillings. Watu walikuwa wamelipwa 120 wakati wa Munya, saa hii wamelipwa 60 shillings. Na hiyo badala Gachagua aongelelee hiyo, anakuja kuongelelea mambo ya Mungiki. Mungiki itaongelelewa hata na 7th president na hata 10th president hata Kenya kuja anaongelelea Mungiki. Kwa hivyo Mr. Speaker sir, wacha nichangie hizo mada tatu kwa leo. Asanteni sana.